Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya Dar Boxing Derby kutoa fursa kwa mashabiki waweze kupanga mapambano ambayo wanatamani kuona mabondia nane na nane akutana naye ulingoni, pambano ambayo anatarajia kufanyika mwaka huu 2024 chini ya Peak Time Media ikiongozwa na Meja Seleman Semunyu. Watu wameweza kutoa maoni mbalimbali huku wakitaja baadhi ya fight ambazo zitavutia sana endapo zitarindima kwenye Dar Boxing Derby. Na hapa nataka nikusogezee, kuna mdau mmoja ameweza kutuandikia top 10 ya mapambano ambayo anatamani kuona yakiwepo kwenye Dar Boxing Derby. Kabla sijaenda kwenye hiyo listi ya mapambano makali 10 ambayo yameweza kupigiwa kura kwenye ile challenge ambayo imetolewa, hapa nina mchongo wa Helabet ambao unaweza kukupa pesa mfululizo endapo tu utakuwa na juhudi ya kucheza mara kwa mara. Helabet inakupa nafasi ya kuweza kubashiri michezo kadhaa huku ikiwa imekutengenezea odds kubwa ambazo endapo utashinda basi unakuwa milionea ghafla. Tandika mkeka wako kwa mechi za kila siku ili uweze kufanikiwa kuwa milionea kupitia Helabet. Hapa Helabet ni jumba la mabingwa, kushinda ni kama kunywa chai kwa mkate. Ili kuweza kupata unyama huu unaweza kutembelea tovuti ya www.helabet.co.tz. Huko utakuta mikeka yenye odds za maana na wewe ukicheza hutajutia kile ambacho nimekuelekeza hapa. Helabet, ushindi ni lazima. Yes, tuitazame sasa listi ya mapambano ambayo yamepigiwa kura kuwepo kwenye Dar Boxing Derby ambayo itaandaliwa chini ya Peak Time Media. Andre Masai anasema kwamba kwenye Dar es Salaam Boxing Derby yeye ameweza kutandika mapambano yake 10 makali ambayo yamepangiliwa na atakuwa makali kisawasawa. Akasema main card iwe ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Hiyo ndio itakuwa main card na ndio nafasi ya kwanza, pambano lake la kwanza ambalo anatamani kuliona. Lakini nafasi ya pili akatoa pambano kati ya Mfalme Mfalme dhidi ya Idi Pialal. Nafasi ya tatu akatoa pambano kati ya Dullah Mbabe dhidi ya Joseph Magwisia. Nafasi ya nne ni Ibrahim Class dhidi ya Nasib Ramadhan. Hii itakuwa rematch. Na nafasi ya tano ametoa kati ya Juma Choke dhidi ya Lauren Jaffet, naye itakuwa rematch kwa sababu wakali hawa wawili tayari washakutana. Nafasi ya sita akaweka Fadhili Majiha dhidi ya Ton Rashid. Sijui huu mzigo wewe unauonaje kati ya Ton Rashid dhidi ya Fadhili Majiha? Mi kwangu naona mambo yatakuwa mengi hapa. Nafasi ya saba amempa Ibrahim Mafia dhidi ya Oscar Duge Richard kutoka kambi ya Narcos Game. Nafasi ya nane ameweka pambano kati ya Pius Mpenda dhidi ya Richard Mtangi. Mambo yatakuwaje? Nafasi ya tisa amesema Saidi Mbwanga dhidi ya bondia Haidari Mchanjo, na nafasi ya 10 amempa Francis Cheka dhidi ya Madamaugo. Na akamalizia kwa hashtag ya kusema kwamba tuleteeni hawa mabingwa, tuachana na Jini Makata apumzike. Yes, hii ndio top 10 ya mapambano ambayo ameyapanga Andre kwa upande wake baada ya kushuhudia fursa ya kuweza kutengeneza mapambano ambayo natamani yawepo kwenye Dar Boxing Derby ambayo yameandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Peak Time Media. Vyuma ndio hivyo, Mwamba ameviachia hapo. Ni top 10 yake ya mapigano ambayo anatamani yawepo kwenye Dar Boxing Derby. Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, Mfalme Mfalme, Idi Pialali, Dullah Mbabe na Joseph Mogwisia, Ibrahim Class dhidi ya Nasib Ramadhan, Juma Choki yuko na Rolin Jafet, Fadhili Majiha yuko na Ton Rashidi, Ibrahim Mafia akutane na Richard Oscar Richard, Pius Mpenda akutane na Richard Mtangi, Saidi Mbwanga akutane na Haidari Mchanjo, Francis Cheka akutane na Mada Maugo. Hii ndio list ambayo ameitoa. Wewe kwa upande wako unataka kuiweka list gani? Lakini pia tumeshashuhudia mambo yameanza kuwa mazuri kwenye hii Dar Boxing Derby. Mikataba imeshaanza kusainiwa na ambaye tayari inasemekana ameshatia wino ni kati ya Saidi Mbwanga dhidi ya Saidi Mkola. Hawa watu inasemekana tayari wamesha sign pambano hili kwenye Dar Boxing Derby. Tambo zilikuwa nyingi sana kwa kila mmoja. Saidi Mkola akasema kwamba Saidi Mbwanga hawezi kukubali, lakini Mbwanga naye ameshajibu mapigo na inasemekana watu hawa wamesha sign. Kwa hiyo sasa kazi kwako kwenye hii Dar Boxing Derby kutupangia listi ya mapambano ambayo wewe pia unatamani yawepo. Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba subscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.